Sasa mwisho nikamfuata. Kaambia shekhe, mimi ukiniambia nikiweke na kiweka, lakini hiki kitabu nikirudi nakikuta nyumbani. Kwa nikawa nakifukia, lakini pia nikawa nasoma. Nakisoma kile kitabu.
Kwa ukitaka kwenda kukifuata unaenda kukichukua chini.
Nakichukua chini. Alafu nasoma.
Ukimaliza unarudisha.
Kile kitabu mule ndani kimeandikwa siri ya mtu kubadilika Januari kuwa simba, kuwa chui, kuwa paka, kuwa mbwa, sijui kuwa nini. Vile unavyowaona majini wana uwezo wa kubadilika, uwezo wao umeandikwa kwenye kile kitabu, ambapo hata binadamu akitumia kile kitabu anakuwa vile vile.
Karibu sana mtazamaji wa Manara TV. Mimi naitwa Jan Jiz. Leo ni siku nyingine nzuri sana na tumepata nafasi ya kuja kumtembelea ndugu yetu ambaye anafahamika kama Sultan Sheikh Sharif. Tumekuja hapa kwa ajili ya kuendeleza kile ambacho muda wote na wakati wote wewe unatamani kukipata. Leo nipo na mada nyingine nzuri tutakuja kuisikia, lakini ngoja kwanza nimsalimie ndugu yangu kwa sababu unasema salamu inafungua mengi. Ndugu yangu, assalamu alaikum.
Naam. Assalamu warahmatullah. Vipi hali bwana?
Salama salama.
Namshukuru Mungu bwana. Karibu sana.
Vipi maendeleo?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah tunaendelea vizuri.
Naam, naam.
Ndio bwana.
Siku hizi naona staili ya kilemba unaipenda sana.
Aha. Hii kuvaa kilemba hivi, sivai ulembo, navaa kwa maana.
Okay.
Yeah.
Au kuna kitu kipo ndani yake kwa sababu kofia pia sioni wakati umesema ni muhimu kuvaa kofia.
Sasa nilivyo mimi, usiponiona na kofia utaniona na kilemba. Usiponiona na kilemba basi nitakuwa na kofia kichwani. Huwezi mtu kavaa kitu ambacho hakina maana ukifikia huku. Naam.
Kwa faida ya watazamaji kwa uchache.
Halina udogo hili. Halina uchache, ni kubwa.
Inatakiwa liingie ndani zaidi.
Linatakiwa likaliwe chini na watu walichimbe sana.
Okay. Okay.
Naam.
Basi sawa bwana, kama ambavyo umemsikia siku nyingine tutakuja kuzungumza ni kwa nini imekuwa hivyo, lakini leo bwana nimerudi.
Naam.
Wakati uliopita kuna vitu tulizungumza vingi sana, lakini katika mada ambayo tumeizungumza katikati tukaja kugusia kuhusiana na kitabu.
Mm.
Kitabu ambacho kina siri na nguvu za ajabu, naweza nikasema hivyo. Kwa sababu ulisema kile kitabu ukikishika tu nywele zinasimama, hata mbavu zinabana. Comments zimekuwa nyingi sana, watu wanapiga simu, wanataka kujua bwana, vipi hicho kitabu ni kitabu cha aina gani?
Mhm. Tayib.
Huyu bwana anasema yeye anacho, alikipata wapi?
Mm. Mhm.
Nani alimpa?
Naam.
Na sababu iliyofanya yeye apewe, kwa sababu kitabu kama hiki bwana, huwezi kupewa pewa tu bwana, mchukue mnenda, lazima kuna vitu vilitokea mpaka ikawa hivyo.
Mm.
Sasa leo nataka tuzungumzie kuhusu hiki kitabu.
Okay.
Ilikuwaje? Ulikipata?
Mm.
Ulikipata wapi?
Mhm.
Na kina miujiza gani mikubwa?
Kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla waala aliyetuwezesha kuweza kukutana tena ndani ya siku hii ya leo kwa ajili ya watazamaji, niseme Watanzania na walioko nje ya mipaka ya Tanzania.
Naam, naam. Naam, naam.
Hili suali ni suali kubwa sana ambalo limenigusa mno. Ni suali ambalo linaonyesha wazi ufuatiliaji wao ni mkubwa sana, kiasi ambacho hawataki liwapite jambo. Kwa hiyo ni suali ambalo kwangu lina maana kubwa sana na namshukuru Mungu kwa hilo, kwa sababu lengo haswa lilikuwa ni hili: kufungua masikio ya watu, na watu wanapofungua basi tutapiga hatua kutoka kuyazungumzia haya mambo kwenda mambo mengine. Naam, kwa hivyo namshukuru Mwenyezi Mungu kuona mbegu ambayo nimeipanda inamea vizuri, alhamdulillah.
Naam, naam. Alhamdulillah.
Sasa pia nikupongeze.
Naam, naam.
Nikupongeze kwa kiasi kikubwa sana. Bila ya wewe na Manara TV kwa ujumla, watu wasingepata madarasa kama haya. Kwa hivyo kazi mnaifanya, Mungu awabariki, awafungulie na awaongoze sana.
Naam, naam. Amin na insha Allah.
Na wewe kijana wangu, Mwenyezi Mungu akujalie upate mke mnene.
Kwa nini mnene?
Kwa sababu wake wanene wana riski. Tutoke huko turudi kwenye mada.
Hii kodi watu wa D2 watatembea nayo.
Ukiwa na mwanamke mnene lazima upate hela.
Nakwambia
Mnene vipi sasa?
mnene mnene haswa mnene.
Kwa sababu kuna unene unaongezwa.
Nisikilize Januari, sio unene huo.
Mloganzila.
Sio phantom. Kuna unene afu kuna phantom.
Tuachane na mambo ya phantom.
Ni unene. Wale wanawake shemilani, sio hao wanaitwa uli hao, ni wanene miili yao, alhamdulillah.
Okay. Okay. Naam.
Wale wanaongeza sana riski. Kwa hivyo kwa vijana ambao wanajitafuta basi ni muhimu sana.
Alright, akachukua mishangazi sasa hapa. Naam.
Allahu samad. Tayyib. Naam. Sasa swali hili naomba nilijibu. Naomba nilijibu kwa ufasaha sana ili watu waweze kunielewa vizuri.
Naam.
Hiki kitabu ni kitabu ambacho nimepewa na majini. Nalisema hilo kwa kinywa kipana. Kwa upande wangu mimi hakuna sababu ya kuficha. Hakuna sababu ya kuficha kwa sababu vipo ambavyo vya siri vya kufichwa, lakini viko ambavyo si vya siri, si vya kuvificha. Hili si la kulificha. Na hii ni kwa sababu tulizungumza mada iliyopita kuhusiana na tofauti ya ushirikina na Uislamu. Sasa imekuwa ni kawaida kwa Waislamu kuonekanika ni watu ambao kwa sasa hivi, lakini ni watu ambao hawana madini ya kutosha, suala ambalo si kweli. Kiasi Waislamu wenyewe wanaukimbia Uislamu wao, na ndio maana tunayasema haya wazi wazi. Umeelewa vizuri eh?
Naam.
Ili mtu uone thamani ya hii dini iko wapi, umuhimu, utukufu wake ni upi. Hatukuweza kuyafanya hayo kama si hii dini. Tusingeweza. Ungewezaje? Na pia Januari, hakuna mwenye ushirikiano wa majini wema ila ni Muislamu. Hakuna mtu yoyote mwenye ushirikiano na majini wema ila ni Muislamu.
Ndio maana wanasemaga Waislamu na majini ni hivi.
Sio na majini tu. Majini ni hivi, malaika ni hivi, Mungu ni hivi. Tuko kila sekta, alhamdulillah. Waislamu na majini ni hivi, Waislamu na malaika ni hivi, Waislamu na Mungu ni hivi.
Okay.
Naam. Sasa thamani ya mwanadamu ipo katika hii dini na nafasi yake pia. Na nafasi yake pia ipo katika hii dini. Na uzungumzia Uislamu. Kwa ninapozungumzia Uislamu nina haki ya kusema nitakavyo, hali tu mipaka haitochupwa. Binafsi naweza nikasema kuwa katika vitu ambavyo watu katika ulimwengu wa leo wanatakiwa wafikirie mara mbili mbili ni masala ya kiimani, kuanzia Waislamu na hata wasiokuwa Waislamu. Tuliza akili yako, iangalie imani yako, ulipo ndipo au sipo. Sasa fanya maamuzi kabla hujachelewa. Kama sipo, nenda ndipo, na kama ndipo, muombe Mungu akufishe hapo, dumu hapo ulipo. Januari,
Naam.
nina maana kubwa sana kusema hivyo, kubwa mno. Leo kuna watu wanazukazuka, huyu kazukia huku, yule kazukia kule, wakijitangaza ni watu wa namna fulani, lakini hawana uhalisia wa hayo, na si kweli. Wa kuyasema ni nani?
Hem, niambie wewe ni nani wa kuyasema?
Watu wengi wanakimbia huko.
Kwa nini unasema? Una kipi cha kuyasemea hayo? Huwezi ukasema kama hauna cha kukufanya useme pia. Halikadhalika ukifuatwa, je, ukaambiwa mtu onyeshe, utaonyesha nini? Unapochukua chakula changu na wakati nina njaa, lazima uwe na mbadala wa chakula kile. Aidha unigie chakula bora zaidi, au unigie kitu bora zaidi ambacho kitakachonifanya nile muda mrefu. Sijui nitakufanya nini, lakini we mwenyewe utafikiria. Nina njaa, unachukua chakula changu nilichokitafuta kwa tabu, kiwe kibaya, kiwe kichafu, kiwe nini, cha kwangu, wewe unakitoa, unanitaka nini? Kwa lazima huwe na sababu ya kuambia acheni. Na ndio maana Mwenyezi Mungu alipowatuma mitume aliwapa muujiza. Unajua sababu ya muujiza? Huku mlipo sipo, huku ndio ndipo. Sababu gani? Sababu hii hapa. Mmeona, tumeona, njoeni. Haya, tunakuja. Unawaambia watu kule sipo, wakati wanaona mbona kule watu wanasimama nini sijui. Unapowaita kwako, basi uwe na cha kuwapa. Nitasema jambo pia, nirudi katika swali. Asilimia kubwa Waislamu wengi tupo chini ya pesa. Nakwambia Januari, asilimia kubwa tupo chini ya pesa,
Una maana gani?
na haswa si wasemi, lakini na haswa tunaowategemea. Wengi wanababaika na fedha, wengi hakika yake ni hiyo, na ndiyo sababu hata ya huduma yao kuwa dhaifu, iwe ni ya kiroho, iwe ni ya kimwili, ni dhaifu, kwa sababu ni mtumwa wewe. Huwezi ukawahudumia watu na wewe hauna mamlaka. Lazima uwe na mamlaka ya kiroho. Nazungumza lugha rahisi laini ili nieleweke. Tayib, lazima uwe na mamlaka ya kiroho. Shekhe, kuna milioni 10 hapa, nataka kitu fulani. Hapana, Mungu hataki, siwezi kufanya hicho kitu. Shika adabu yako. Au hapana, hiyo sio sawa, hili ndiyo sawa. Lakini shehe bwana, kuna milioni 10 hapo, inshallah basi ingiza kwenye akaunti.
Ala habibi.
Utaongeza 2 katika 10 iwe 12.
Utajua inakuwaje, wewe mwenyewe majibu utayapata.
Wewe unayafanya haya, utaweza kuwahudumia watu kiroho? Januari, sitaki niingie sana, lakini kuna mzigo huko mbele twendako, mzigo mkubwa sana. Mimi ndio maana kuna watu waliwahi kuniambia, shehe, yani kwa nini mashehe wa zamani wale walikuwa wana power tofauti na asilimia kubwa, sio wote, sio wote, na asilimia kubwa ya waleo, mbona hawana ile power ile? Nikawaambia kwa sababu mashehe wa zamani asilimia kubwa walifundishwa uchamungu, walikuwa wachamungu kabla ya kuwa na elimu. Kwa elimu ilipokuja ilikaa mahala pake.
Mtu amekuwa na elimu lakini kabla alikuwa na mwongozo, ila asilimia kubwa sasa wengi wana elimu hawana ucha Mungu. Ndo huko sasa watu wamekaa wanabishana, huyu anasema hili hivi, huyu anasema hili hivi, huyu anasema hili hivi, huyu anasema hili hivi. Basi hakuna zaidi. Ukiangalia huyu anavutia kwake, ukiangalia kwa ndani zaidi kuna ugali, na huyu anayevutia huku ukitizama kuna watu wanaona. Leo uje kusema ya kusema, watu watakuelewa vipi? Kwa hivyo alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa mufti wetu wa Tanzania, lakini pia kwa ile swafu yake yote.
Naam, naam.
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu na mashekhe wetu ambao tuliokuwa nao kwa sasa, asilimia kubwa wanaharibiwa na baadhi ya mashekhe ambao hawana dini kabisa, lakini wana elimu. Dini ni ucha Mungu. Dini ni ucha Mungu. Hiki kitu kiko hapa, ndio maana umeniuliza swali A na jibu C, lakini narudi kule kule kwenye A.
Naam, naam.
Hivi vitu tunavidhoofisha Januari kwa sababu hiyo, lakini la si hivyo, Uislamu una pawa kubwa sana. Naam, narudi sasa kwenye swali. Mimi hiki kitabu nimepewa ningali mdogo sana, na aliyenipa alikuwa ni mkubwa wa hawa viumbe, ni mwana wa chuoni. Kuna elimu hizi za kibinadamu na ziko elimu za kijini. Kama unavyoona mtoto akipelekwa shule anasoma A, E, I, O, U. Na kule wao mtoto anapokuwa kuna sehemu anapelekwa, anaenda anafundishwa elimu ya awali, elimu ipi, hivyo hivyo. Sasa huyu alikuwa ni mtu mkubwa sana huko, alinipa kile kitabu. Sikuwa nikikijua kile kitabu ni kitabu gani, ni cha nini. Mimi nilipokabidhiwa nikaenda kumpa shekhe wangu.
Ngoja kwanza.
Naam.
Ulipewa. Sababu ilikuwa ni nini? Na mlikutania wapi?
Nilipewa huko huko kwao. Huko huko kwao walinipa, na sababu kubwa ilikuwa ni kuna kitu katika Qur'ani kilikuwa hakijaeleweka huko kwao. Walipomuuliza shekhe wangu mimi, akawaambia huyu atawasaidia. Kwa mimi nikaenda kwenda kule, ni vitu vya ndani Januari, na niulizaga maswali magumu sana, yani najibu huku nafsi inakuwa nzito kweli kweli. Mungu atusamehe.
Naam.
Kaenda kule nikaliweka lile vizuri. Kuliweka vizuri, sasa shukrani yao ndio ikawa ni hiyo. Lakini tangu wao wako hivyo, ukiwafanyia kitu Januari lazima wakufurahishe. Na sisi furaha yetu ni elimu, sio utajiri wa mali, ni elimu. Mimi napenda elimu sana kuliko kitu chochote. Sasa mwisho nikamfuata, nikamwambia mzee, sasa hiki kitabu mimi kila nikikupa nakikuta nyumbani, kwa nini? Akanambia sijui mwenyewe, nikikutumaga ukiweke unakiwekaga huko au unakipeleka nyumbani. Hem, kumbuka vizuri kumbukumbu zako. Kaambia shekhe, mimi ukiniambia nikiweke nakiweka, lakini hiki kitabu nikirudi nakikuta nyumbani. Akabasi hem, kiweke hapo tuone kama utakikuta tena nyumbani. Basi nikakiweka pale, ndo sikukikuta tena nyumbani. Siku moja nililala usiku, akaja mmoja. Sasa kile kitabu walinipa wale. Waliponipa, alinipa yule bwana, lakini Kwao kilikuwa ni moja kati ya vitabu tegemezi. Kwao kilikuwa ni moja kati ya vitabu tegemezi. Januari mimi na vitabu vingi sana, vingi mno, na inshallah Mwenyezi Mungu akijalia kheri, itafikia hatua kama nitagewa ruksa, tutakuja kuvizungumza kwa kuvionyesha. Kitabu hiki ndio kitabu fulani, kitabu hiki ndio kitabu fulani, kwa kuvionyesha hivi hadharani watu wakaviona.
Na kuona at least hata kidogo ambacho kipo ndani yake. Maana wanapenda kuona.
Sasa mimi nilivyo kuona at least mtu aje anifuate mwenyewe, nataka nione, sio na kamera.
Ah. Sasa kama hiki ambacho kikishika tu nywele zinasimama, sina maana mambo yatakuwa ni hadhara.
Allahu samad. Sawa sawa bwana.
Naam.
Kwa hivyo walinigia kile kitabu. Kwa mdogo nilipogewa moja kwa moja nikajua ni mzigo wa mzee, nikaenda nikampa. Mzee, bwana mzigo wako umenigea. Kakitizama
Hapo unamuongelea mzee wako, yani babako au?
shekhe, shekhe wangu.
Ah, okay.
Kitabu hiki hapa bwana. Kitizama akaniangalia na mimi kanambia haya, asante. Nikaenda zangu. Miaka ilipita. Ilipita kweli kweli miaka. Nikawa kile kitabu nikirudi nyumbani nakikuta chumbani kwangu. Sasa shekhe amekuja amekisahau, imekuwaje? Nakichukua nampelekea. Yeye anakitizama anambia sawa.
Anakishika
Anakichukua anakiweka, mara yeye amekiweke pale nakiweka. Nakiacha. Mimi nikitoa nguo zangu nyumbani nakikuta. Sasa kabla hivyo ilikuwa nikinaweza nikamfuata nikampa, ikakata miezi 7 mpaka miaka 2 sikioni. Lakini siku nakuja katika manguo yangu ndani nakikuta. Mara ikuta kwenye kabati, mara ikuta sehemu gani? Sasa hiki kitabu vipi? Sasa mwisho nikamfuata. Nikamwambia mzee, sasa hiki kitabu mimi kila nikikupa nakikuta nyumbani. Kwa nini? Akanambia sasa sijui mwenyewe, nikikutumaga ukiweke unakiwekaga huko unakipeleka nyumbani. Hem, kumbuka vizuri kumbukumbu zako. Kaambia shekhe, mimi ukiniambia nikiweke nakiweka, lakini hiki kitabu nikirudi nakikuta nyumbani. Akabasi hem, kiweke hapo tuone kama utakikuta tena nyumbani. Basi nikakiweka pale, ndo sikukikuta tena nyumbani. Siku moja nililala usiku, akaja mmoja, wewe una akili? Unagea unakataa. Una akili wewe, unagea unakataa. Unajua kile ni kitu gani? Ndoto ikaishia hapo. Tena udogo udogo ule ujana, unajua bwana, tuna ujana maji ya moto. Namfuata shehe namuelezea vile vile. Shehe, nimeota bwana, mtu anakuja ananiambia sijui nina akili na nage. Shehe, mimi mbona sijagewa kitu? Nimegewa kitu gani? Shehe anaangalia, basi takuwa tu ni ndoto hizo, rudi. Narudi. Shehe, ilienda ile karibuni hata miaka 8 kama sio miaka 9, muda mrefu.
Ah.
Sasa ndo siku hiyo mzee akaniambia hiki nakukabidhi, lakini hiki kitabu ni kikubwa, kichwa chako ni kidogo, huna kichwa cha hiki kitabu. Kitabu hiki kitasimamiwa na shehe fulani, chukua, ila wewe ndo cha kwako. Nikagewa kile kitabu, nikamfuata yule shekhe. Bwana mzee kasema, bwana 1 2 3. Akanambia sasa, kwa kuwa cha kwako mimi nakugea maelekezo haya. Akanigea maelekezo fulani pale. Baada ya yale maelekezo sasa, ikawa katika yale maelekezo kile kitabu nikifukie, kisikae juu hivi. Kwa nikawa nakifukia, lakini pia nikawa nasoma, nakisoma kile kitabu,
Kwa ukitaka kwenda kukifuata unaenda kukichukua chini.
nakichukua chini, alafu nasoma.
Ukimaliza unarudisha.
Japokuwa nilikuwa nasoma kwa njia nyingi, ila tuweke hivyo hivyo. Sawa sawa, eh? Basi kawa inakwenda hivyo. Sasa Januari mimi naona lengo kubwa bora, kile ni kitabu gani? Kwa nini mtu kikishika nywele zinakuwa hivyo? Kile kitabu mule ndani kimeandikwa siri ya mtu kubadilika Januari Kuwa simba, kuwa chui, kuwa paka, kuwa mbwa, sijui kuwa nini. Vile unavyowaona majini wana uwezo wa kubadilika, uwezo wao umeandikwa kwenye kile kitabu, ambapo hata binadamu akitumia kile kitabu anakuwa vile vile.
Ala.
Ile siri imeandikwa mule. Jini mwenyewe anapotaka kubadilika, sio kwamba anafanya vupu. Kuna vitu anavisema, kuna namna anakaa, alafu anavisema hivyo vitu ndo anabadilika
Ambavyo vimetokana kuna kile kitabu.
kwenye kile kitabu. Jini anapozaliwa anazaliwa na umbile lake la kijini automatically, ila sasa anapokuwa ndo sasa hayo mambo elimu hizo ndo wanafundishwa kule. Ukitaka kufanya hivi unafanya hivi, unafanya hivi, unafanya hivi, ukitaka hili unafanya hivi, unafanya hivi, unafanya hivi. Na katika hivyo kile kitakachomfanya jini aweze kubadilika kuwa binadamu, kuja katika sura ya kibinadamu, umbile la kibinadamu. Na nataka nikwambie, jini akibadilika akiwa katika sura ya kibinadamu, ukimchoma kisu anakufa. Anakufa kweli kabisa. Sio kwamba ukimchoma kisu anayayuka, anakufa kweli. Akibadilika akiwa katika umbile la nyoka, ukimuua anakufa kweli, anakufa kabisa.
Ila kuna umbile lake original.
Hapo ndo kwenye mtihani. Ukisoma utaona kuna visa, kuna sahaba mmoja Mtume Muhammad sallama alienda vitani. Alipotoka vitani akamkuta mkewe yuko nje. Akamuuliza, we vipi? Amefura hasira, we mwanamke vipi? Nimetoka kukoa juzi, leo uko nje unatafuta nini nje? Akamwambia, mume wangu ndani. Ingia ndani kaangalie. Yule bwana kuingia ndani akutana bonge la joka, joka kubwa kweli kweli. Akachukua silaha akaingia, akalipiga, akaliua. Kamaliza kuliua naye kafa. Watu akamfuata Mtume, Mtume bwana, limetokea jambo hili vipi? Mtume akasema yule alikuwa ni jini, kamuua jini na wenzie yule jini wamemuua, na wenzie yule jini wamemuua. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, ukimuona nyoka ndani kwako, ukimuona nyoka ndani kwako, toa bismillah mara hizi, bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir rahim. Kisha mwambie yule nyoka, wewe kiumbe, kama ni jini ondoka humu ndani, kama ni jini ondoka humu ndani, kama ni jini ondoka humu ndani. Lakini kama ni nyoka, salama yako anaijua Mwenyezi Mungu. Kama kweli ni jini atapotelea mule ndani, hakuna tundu, lakini hutomuona tena hata utoe vitu vyote. Na haya yametokea kwa watu wengi. Na kama ni jini akiingia tu ndani anaweza pia akapotea na usimuone kabisa. Huyo ni jini, sio nyoka. Ila sasa ujue ndio yuko humo ndani, unaishi naye huyo bwana.
Kesho anaweza kajibadilisha akawa hata paka.
Akawa paka, akawa mjusi, akawa panya, akawa nini, atakuwa kiumbe ambaye ukimtizama utaogopa, hata nzi. Sasa kajibadilisha akawa nzi jini, au akawa majini. Wanaweza vitu vingi sana. Umeelewa vizuri eh? Sasa jini anapobadilika, mfano akatoka akawa Januari, akajibadilisha akawa Januari, kurudi katika hali yake ya ujini ni siku 41. Yaani jini anapobadilika kutoka katika umbile moja kwenda katika umbile, kutoka katika umbile kwenda katika umbile jingine mpaka kurudi katika umbile lake la kawaida ni siku 41 ndo anarudi katika umbile lake la kijini. Mimi na ujanja wangu wote sijawahi kumuonapo jini akiwa katika umbile lake Januari hata siku hii.
Si unaendaga kwao?
Naona katika umbile la kibinadamu, sio umbile lao kabisa. Na majini wanapenda kuvaa ubinadamu kweli kweli, mpaka umuone jini kwenye umbile lake. Wewe sijui umemfanya nini huyo kiumbe.
Nakumbuka ulisema pia ukimuona kuna umbile lake ndio
Mtihani shekhe,
tayari wewe unaelekea huko.
mtihani kweli kweli, mtihani kweli kweli.
Jini kwenye umbile lake. Unajua kuna vibwengo, vibwengo unavijua?
Navisikiaga.
Vile vifupi vile. Kuna vibwengo sampuli nne. Kuna vibwengo vifupi, sawa, vina matege. Umeelewa vizuri? Hivyo mara zote vinakuwa viko wazi, tumbo wazi. Lakini huku mgongo huwa hawana. Hivyo huwa vinakaa sana baharini. Ni vikorofi, lakini hata majini wenyewe wanaviogopa sometimes.
Ah.
Majini wenyewe wanaviogopa na hawavipendi. Na ndio maana vimejitenga. Alafu havizaliani. Kadiri dunia inavyozidi kwenda vinazidi kupungua vile viumbe.
Kwa hicho ambacho unakiona ujue ndio kimeumbwa hicho.
Ndio hicho hicho. Yaani vile havizalianagi vile.
Kwa hiyo vipo vya jinsia gani sasa?
Yaani kwamba kila kitu Mungu amekiumba pea mbili. Vipo vya kike na vya kiume. Lakini sijui kimetokea kitu gani havizaliani.
Tendo.
Wanajua wao wenyewe. Lakini havizaliani, viko hivyo hivyo vyenyewe. Na vikorofi kweli kweli. Sasa akakupiga hapa, ukainuka akakutandika, ukainuka akafanya hivi, akakukaba, akaingiza mkono kwenye mdomo wako, yani akakufanyia vurugu, yeye akakufanyia vurugu mpaka akimaliza hapo akaondoka zake.
Bila sababu ya kueleweka.
Na hivyo mida yake baada ya swala subhi pale, baada ya pale swala subhi pale ndio mida ambayo vinaonekanaga sana. Kuna vibwengo sampuli ya pili, hivi huwa ni vyembamba vyenyewe, huwa ni vyembamba, vina sauti kali. Hivi adhabu yao ni sauti, alafu vinang'ata, vina sauti kali, silaha yao ni sauti, vina sauti, yani sauti unaona inaingia kabisa huku, inaweza kutoa damu. Vina sauti kali alafu nyembamba sauti yao. Hivi kwanza vyenyewe ni vyoga, alafu vipendi watu, vinajitenga sana. Na kikisha kuona hiko, kikukuona na wewe lazima ukione, hakikudhuru. Ila yani kikisha kuona, na mara nyingi kinachungulia tu sehemu, pop pop pop, kimepotea, ukioni tena hapo. Sampuli ya pili Viko sampuli hizi zingine tuziache.
Okay.
Umeelewa vizuri? Sasa hii elimu ya kujibadilisha maumbile ni elimu ambayo ipo, haikushuka kwa majini tu, ni kote. Niamini Januari, umeona wachawi wana kipande kidogo sana katika hii elimu, na ndio maana mchawi anaweza akajigeuza akawa paka. Ni binadamu lakini anageuka na kuwa paka. Je, kusikia hilo jambo?
Sikia.
Ni binadamu lakini anabadilika na kuwa paka. Ni nini kinachomfanya abadilike? Mchawi mwenye uwezo huo ni yule mchawi ambaye anatumia uchawi wa majini. Kwa jini ndo anamgia huo uwezo wa kujibadilisha na kuwa paka au kiumbe mwingine. Sasa kile kitabu ndo kina siri hiyo. Kile kitabu kina siri ya kuamuru upepo uvume na wewe. Upepo una maelekeo. Wakati upepo unavuma kwenda huku, na binadamu kuna hali katika maisha yake au kimwili huwa inabadilika. Unapotoka upepo kuvuma kutoka huku ukawa unavuma huku na kadhalika, binadamu kuna hali inakuwa inabadilika katika mwili wake. Kama ilivyo mwezi, unapobadilika mwezi kuwa mdogo sasa, yani umetoka kuwa mkubwa umekuja kuwa mwezi mdogo, kuna hali mwanadamu huwa anaipata katika maumbile yake. Na vile vile hata katika upande wa masiku, yani hizi siku Jumamosi, Jumapili, Jumaa ngapi, Jumaa ngapi, Januari, wewe matendo yako unavyoyaona wewe mwenyewe huyajui. Unatenda matendo kutokana na siku yenyewe namna ilivyo.
Siku uliozaliwa au siku ambazo zinahesabika?
Siku yenyewe, kwa mfano kama leo hii, siku hii ya leo, wewe kuna matendo unayatenda kutokana na hii siku yenyewe namna ilivyo
Okay.
na bila ya kujijua. Mfano kama siku ya Jumatatu, siku za kuanzisha mambo, una biashara, una nyumba, una nini, una kitu chochote kile unataka kukianza, anza Jumatatu na Jumatano. Khalas. Kwa sababu kwanza Jumatano ni siku iliyoumbwa nuru.
Jumatano.
Jumatano ni siku iliyoumbwa nuru. Kwa kila utakachokianza katika siku hiyo kitakuwa na nuru. Siku ya amani ni siku ya Jumatatu. Siku ambayo umeumbwa utulivu ni siku ya Jumatatu.
Siku ya Jumatatu asilimia kubwa mtu unakuwa umepoa, una tabu na mtu. Yaani hata mtu akija akikufokea una uwezo wa kumpokea vizuri. Hapana, mbona ni hivi? Tofauti na Jumanne au Jumamosi, kwa sababu Jumanne ni siku iliyoumbwa shari. Kwa hata mwanadamu matendo yake yanakuwa hivyo kisharishari. Jumapili ndio siku yameumbwa mapenzi, mapendo.
Ala.
Na ukitaka ndoa yako iwe na mapenzi ya muda mrefu, muoe mkeo Jumapili. Nakupa siri hiyo. Oa Jumapili.
Ndoa itakuwa hivi.
Yaani mtaishi kwa mapenzi sana. Na ndio maana masala ya mapenzi, ukienda kwa mtu labda mfanye mtu akupende, atachagua Jumapili na Alhamis.
Kupendana kwingi.
Hizo ndio siku za mapendo, mapenzi, mahaba.
Ah. El Habibi.
Siku ya Jumapili Januari ni siku ambayo utakaye muapproach ili umuoe huyo mtu ni waheri. Na kwa mwanamke atakaye kuapproach Jumapili, asilimia kubwa ana mapenzi ya dhati. Lakini atakaye kuapproach Jumanne, jambazi hilo.
Ah. Eh.
Umenielewa vizuri eh? Na ukajiona hata we mwenyewe ukamapproach mwanamke Jumamosi na Jumanne, huyo hana kheri na wewe. Lazima litatokea jambo si zuri kati yako wewe au yeye.
Jumanne na Jumamosi.
Jumanne na Jumamosi, siku mbaya sana hizo. Na ukiona ndoa inafungwa Jumanne na Jumamosi, hiyo ndoa haidumu.
Eh.
Ndoa hiyo haitokaa ikadumu hata siku hii, hata siku moja.
Watu tunachukulia poa hizi siku, kumbe kuna vitu vingine.
Siku zina maana kubwa Januari. Hata mtoto anapozaliwa, kazaliwa juma ngapi? Wewe Januari umezaliwa juma ngapi?
Nacheka lakini naogopa.
Eh?
Mimi bwana nisiwe mwongo.
Eh?
Mimi nimezaliwa Jumanne.
Umezaliwa Jumanne, mashallah tabarakallah.
Eh. Tena mpaka muda nakumbuka. Saa 1:30 usiku.
Ndio maana unapenda kupigana na unacheza ngumi kweli kweli. Umekaa sharishari.
Sasa niliposema shari wale nikakumbuka vitu vingi sana. Kumbe.
Utajiangalia, utaona watoto wenzio akipigwa atakuja kwako. Bado wapigwa, twende.
Hai bwana, hivi vitu vina maana kweli. Kama ni hivyo kweli? Ah. Na matukio ya shari sana kiasi kwamba nikikumbuka hiyo siku naona ni uhalisia.
Ndo hakika ya mambo iko hivyo.
Okay.
Sisemi kwamba mtu ukizaliwa Jumamosi utakuwa na maisha magumu na maisha mabaya. Hapana. Lakini kwanza unaweza ukawa mtu mkali, mtu ambaye yani asilimia kubwa, mfano mtu aliyozaliwa Jumatatu ni mtu mtulivu, ni mtu mtuvu sana. Hiyo ni silka ya siku. Lakini huyo huyo anaweza akawa jambazi. Na mtu anaweza kazaliwa Jumanne au Jumamosi ukamwona hivyo ni mtu mkali mkali hivi, lakini huyo huyo ni mcha Mungu na huyo huyo ni tajiri.
Okay.
Umeelewa vizuri? Kwa siku zina maana kubwa kwa mwanadamu. Hata katika upande wa masiku kuna matendo yetu huwa tunayatenda kulingana na siku.
Ijumaa hujaigusia hapo.
Ijumaa ni siku kuu katika masiku yote. Siku kuu, yani siku kubwa ni siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa ndio siku aliyoumbwa binadamu.
Okay.
Ile alasiri ile kuanzia saa 10 pale ndio muda binadamu pale kaumbwa.
Adam.
Adam, Nabii Adam, binadamu tunasema hivyo. Kwa siku ya Ijumaa ndio siku bora katika siku za kutoa maradhi katika mwili wa mtu, kwa sababu ndio siku mwili sasa unafunguka.
Okay.
Siku ya Ijumaa. Na katika siku ambazo binadamu hawezi kuzidiriki ni siku ya Ijumaa. Lazima itakupita tu, ila ikishapita ile Ijumaa, swala ya Ijumaa pale pap, kuanzia saa 10 pale mambo yanaendelea kwenda taratibu. Kuna siri hapo pia za kimalaika na kadhalika. Sasa turudi kwenye upepo.
Upepo unavyovuma vile unaenda na tabia katika upande wa majini, katika malimwengu yao. Wale katika vitu wanavyogopa pia ni mivumo ya upepo. Kuna namna upepo ukivuma hawatoki ndani tena, ukizidi na kwa kwao ni maafa. Hawatoki kabisa ndani, wanajifungia ndani.
Na wanajua
Kama unavyoona huku mvua, wanajua wewe mvua ikinyesha ujue. Kwa kuna namna upepo ukivuma wao wanajua. Kwa sasa hii elimu ya kuvuma na upepo hii ni kwa ajili yao, ilikuwa hivyo. Lakini pia sisi kwetu ni muhimu, kwa sababu upepo utakapovuma hivyo uvumavyo haumletei madhara. Kuna upepo mmoja unaitwa lawa.
lawa
Lawa. Kuna upepo kule unaitwa lawa.
kijinijini.
Umeona maji yanavyotokota jikoni, unakuja hivyo upepo tuku, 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 tuku.
Ah.
Au upepo shehe mbaya huo Januari. Alafu unapita kama dakika 10 tu, ila maafa yanayokuja hapo ya hey, si ya kitoto.
Nitasimulia
Kwa sasa ile elimu ni kwa ajili yao ili uwasaidie. Na ndio maana kuna siku nilisema tunawafundisha kwa sababu wako wanaokuja au tunapewa tuwafundishe, ukitaka kwenda na huu unafanya hivi. Tanga Januari kuna kisima. Hicho kisima haukioni kwa mwanamke mpaka aweke chanuo. Na ukikitaka hicho kisima kuna chanuo maalum unagewa. Hicho kisima mimi mara ya kwanza nimekiona katika njozi. Sasa kisima kiko wapi? Siku hiyo ndo nikawa naelekezwa, naenda mwenyewe mpaka nikafika kwenye kile kisima. Kile kisima Januari kina maji aina 6. Kile kisima Januari wanaenda kuoga majini na binadamu pale. Sasa hivi kinatawaliwa sana na majini. Maelekezo ya yale maji ili wale kule majini wapate ufalme yapo kwenye hiki kitabu. Kuna namna jini akienda pale kukoga, koo yake na kizazi chake kinakuwa cha kifalme, anakuwa na uwezo wa kuwatawala majini wenzie. Katika kile kitabu kuna mlango wa herufi upo katika kile kitabu, ni kwa ajili ya binadamu. Siri ya majini ya kuingia katika mwili
wa binadamu.
wa binadamu. Unafanyeje, unawezaje kuingia katika mwili wa binadamu? Yaani kama hivi, ngoja niingie katika mwili wako. Josha vizuri.
Asi kwa ajili ya ndugu zetu wanaotazama. Mimi hata nikifa basi tuseme inshallah tu nitakuwa nimekufa kwa jambo la kheri.
Jambo la kheri bwana. Mbona fikiria kufa?
Sasa haya mambo haya si muda wote tu.
Mlango wa kuingia katika mwili wa binadamu uko mkono wa kushoto.
Ah.
Jini yoyote huwa anaingia katika mwili wa binadamu kwa mkono wa kushoto.
Kushoto.
Jini yoyote anaingia katika mkono, sio jini tu, hata mtu yoyote akitaka kuingia anaingia kwa mkono. Vinavyoingia katika mwili wa binadamu sio jini tu. Kuna kitu kinaitwa burhani zinaingia. Kuna vitu vingi sana vinaingia katika mwili wa binadamu. Kwa mfano sisi watu wa dhikri, kwa maana mtu anadhikiri, anadhikiri kwa nguvu, anadhikiri mpaka asema yuko kapandisha jini, wala ni maburhani yale yameingia katika mwili wake. Raha nzito yenye hisia kali inayomuendesha katika ulimwengu wa Mungu. Ni kilevi ambacho anakipata kinachotoka kwa Mungu kutokana na kile anachokifanya pale, kinamuendesha kinavyotaka chenyewe. Hapo tena amri yake inakuwa haipo, na kinaenda kutokana na vile nyinyi mnavyofanya. Nataka niseme, na ndio maana katika dhikri, hata ukidhikiri kawaida tu, ukidhikiri kawaida, uwezo usipate ile raha ya pale, lakini fumba macho, lowea, basi utajikuta unadhikiri kulingana na yule anaiendesha ile dhikri namna anavyokwenda.
Sasa unapozidi kwenda ndo unazidi kupotea, ndo unazidi kwenda unazidi kupotea, yale maburhani yanakuingia. Vinavyoingia katika mwili wa binadamu ni vingi, sio kitu kimoja. Katika kile kitabu kuna mlango unaoelezea namna ya kuingia katika mwili wa binadamu. Binadamu huwezi ukaingia akiwa yuko macho kama hivi,
Lazima awe amefumba macho.
lazima awe amefumba macho na lazima awe amelala labda. Yaani ili binadamu huwezi kuingia katika mwili wake lazima macho yafumbe.
Akiwa anatembea hivi barabarani alafu ile tu ghafla.
Kisikia mtu kakumbwa na kitu, jini hawezi kukumba maanake akaingia katika mwili. Anaweza akakuvaa lakini asiingie ndani ya mwili. Kama ulivyovaa hiyo t-shirt yako.
Naye.
Umeivaa lakini iko nje ya mwili. Ila yeye akakuvaa, yani akawa juu yako, wewe ndo ukawa ndani. Umeelewa vizuri eh?
Okay.
Sasa ni kitabu ambacho nimekiweka wazi hapo kidogo. Lakini pia katika kile kitabu kuna mlango wa kutoa vitu katika mwili wa jini na mwili wa binadamu. Jini akisihiriwa uchawi unatokaje? Na binadamu akisihiriwa uchawi unatokaje? Umeona hapo hapo? Hiyo sehemu jini haigusi mpaka unaingia kaburini. Ila iwe katika maisha yako umewahi kumsujudia Mungu hata mara hii.
Mara moja.
Katika sehemu ambazo jini ni haramu na hawezi kugusa katika mwili wa binadamu ni hapa. Sasa kama hujawahi kumsujudia Mungu una hatari. Waislamu wengi jini hamkamati huku, anamkamata kutoka hapa kushuka chini. Asilimia kubwa majini wako hivi. Lakini kichwani uchawi unaweza ukazunguruka kichwa chote, sio jini. Uchawi unaweza ukazunguruka kichwa.
Chote.
Kuna watu wanaumwa vipanda uso vya kichawi, mtu anaumwa hapa tu, mwingine anaumwa huku tu, mwingine anaumwa hapo tosini. Huo ni uchawi, ila sio jini.
Je, unaweza kutoa hiyo elimu ambayo ipo ndani ya hiko kitabu mtu akihitaji? Kwa sababu tunatoa ili watu wajifunze. Hii ipoje?
Kuna hatua kwanza lazima tuanze mwanzo kabisa. Hata unapoenda kununua silaha lazima upimwe akili, uangaliwe stahamili yako, sawa sawa, eh? Mwishoni huko baada ya vitu vingi kupita ndio utakabidhiwa cha kukabidhiwa. Hii ni silaha. Hizi elimu ni silaha, ni vitu vilivyobeba ulimwengu. Tunaanza mwanzo kabisa, na hivi vitu tunafundisha watu, wako watu tunawafundisha, lakini mtu wa kweli, wako wanaume na kwa wanawake pia tunawafunza.
Okay.
Iko darsa ambayo tutakayokuja kuiweka wazi au kuizungumzia ya hatua za kuyaendea haya mambo na hizi elimu, kwa sababu ni elimu ambazo zina natija na zina manufaa makubwa sana kwetu sisi. Mtu lazima uwe na elimu hizi. Mtu unaposikia anaumwa, ana maradhi ndani ya mwili, ni kitu kikubwa sana iko Januari. Elimu iliyotumika mpaka mtu kumuingizia maradhi katika mwili wake si elimu ndogo. Na elimu hiyo hiyo inayohitajika kuyatoa maradhi katika mwili wake si elimu ndogo. Lazima kuna namna uwe ndio unaweza kumsaidia mtu. Kuna mtu mpaka aende akachimbe dawa, ugewe dawa, utumie ile dawa ndio upone maradhi yako. Lakini kuna mtu mate yake ni dawa, akifanya tu umepona wewe au utapona. Anatumia pawa yake aliyogewa na Mungu. Sisi tunataka kuwatengeneza watu wafikie pakubwa, wafikie pazuri, wake kwa waume, wake kwa waume. Vitu vingi leo Januari havipo, watu watavipata wapi? Hata katika upande wa maisha ya kawaida kuna vitu muhimu havipo, maisha tu ya kawaida. Mfano elimu ya wanaume, Asilimia kubwa watu wengi hawana elimu ya uwanaume. Mtu huyu ambaye hana elimu ya uwanaume, unaenda kumgea mtoto wa mtu, mke akaishi naye, unategemea nini? Mtu hajui yeye ni nani, anapaswa kufanya nini. Vijana wa leo asilimia kubwa wanahisi wanaume ni kujaza misuli. Asilimia kubwa wanadhani hivyo. Wanaume ni mamlaka. Januari, unaweza ukawa una mwili mdogo, mwili wa kawaida, lakini ukawa una mamlaka kuliko wajaza misuli 10,000. Mwenyezi Mungu mwenyewe kasema, na katika waumini kuna wanaume. Wanaume sio kitu kidogo, shekhe. Wanaume ni kitu kikubwa na kitu adhim sana. Mwanaume lazima uwe na wanaume. Leo vijana wengi hawana wanaume. Watu hawafundishwi elimu ya wanaume. Ndio maana ndoa zinavunjika. Ndio maana unaenda kutangaza madhaifu ya mkeo nje. Zamani kumbuka, kikawaida tu ilikuwa ni mambo madogo. Umefanya kitu fulani, baba anakwambia wewe mwanaume usifanye hivyo, fanya hivi. Ndio elimu hiyo. Unajua, kumbe okay, sawa. Usilale hivyo wewe mwanaume, lala hivi. Leo wewe mwanaume unalala mzigo juu. Wanaume wangapi leo wanalala?
Mwanaume unalalaje mzigo juu?
Wajitafutia nini?
Eh?
Na kuna majini wanapita,
Mapopo.
kuna wachawi, walalaje hivyo wewe?
Eh.
Mwanaume ukiwa na elimu ya wanaume, Januari unakuwa na mamlaka ya kuongoza watu. Unajua usemeje, utembeeje, uvae vipi, uongee vipi, ule vipi, ulale vipi. Utaongea na mtoto wako kutokana na nafasi yake. Utaongea na mkeo kutokana na nafasi yake. Leo mtu mazungumzo ya kuongea na mkewe au zile hali za kihisia anazoongea na mkewe, anaweza akaongea na mtoto wake na asihisi kwamba kuna kitu hapa hakiko sawa. Ndio maana hata binti leo hawezi akamwamini babake. Unapa lolote linaweza likatokea. Mwanaume anayejua wanaume Januari, lazima utamvumilia mwanamke. Tukija huko, wewe si mwanaume eh?
Mm.
Una wanaume, lazima tu utamvumilia mwanamke wako. Hata mwanamke ukamuoa leo ni mcha Mungu kweli kweli, Januari, mcha Mungu kweli kweli, lakini akija kwako akakukuta una hali kama za kwake yeye mwanamke, kwa nini asiende kumtafuta mwanaume? Wewe mwanaume kwanza, mfano unaoa na hauna nguvu za kiume, unamtakia nini mtoto wa watu? Hauoni unaenda kumtia mwenzio katika matatizo, katika dhambi ambazo wala hazikuwa na mpango? Kisa tu hisia zako, ni kujijali huko, ubinafsi ndio huko kukosa elimu ya wanaume. Unajijua hauko sawa, unaenda kuoa. Kwa nini unaenda kumtia katika matatizo yule binti wa watu? Tuligeuze hili swali, iwe wewe ndio unaenda unaoa mwanamke huku hana. Mimi nakwambia leo nakueleza Januari, mwanamke umgee magari. Watasema hapana, sijui mwanamke ukimgea magari atatulia. Januari mimi nakwambia umgee magari, umgee majumba, umfanyie nini mwanamke Januari, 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 Januari nakuita mara 10 Januari, kijana wangu,
Mm. Mm. Mm.
mwanamke hayuko huko. Hayo ni maisha tu. Mwanamke raha yake nilisema juzi ni ndogo sana.
Mm.
Mwanamke anaweza kaishi kama yuko peponi kwa mwanaume mwenye wanaume. Kitandani uko sawasawa kwa kiasi chake. Wewe unaonaje ukila chakula unakadiriwa? Unajua chakula kidogo na haujashiba. Mtu anakuambia chakula kime namna gani?
Mm.
Unakiona kinakwambia hakuna tena chakula. Hutomchukia?
Mm.
Usijishike ndevu, hutomchukia. Yaani twala chakula, mimi nitakuwekea chakula kidogo kipo nakiona kile pafu na kuwekea kidogo.
Mm. Kipo.
Alafu nataka tena kesho.
Inatosha. Kesho. Kesho vipi? Wakati chakula hicho hapo.
Wewe unavyoona wewe jana hutomchukia yule.
Ah, mbaya hiyo. Hiyo mbaya.
Sasa hili suala sijui inakuwaje kwa wanawake linakuwa rahisi sana. Watu tunashindwa kuwafanya wanawake kuwa ni starehe.
Ili mwanamke awe ni starehe, ile starehe yako ikamilike, kuwa kwake ni starehe, lazima uwe kamili. Vijana wengi leo wanafanya masturbation, wanajichua, lakini mbali na kujichua, vijana wanapaka mikongo, wanatumia dawa za kubusti nguvu za kiume. Vijana mnaenda kujiharibia maisha. Msitumie hizo dawa, msitumie.
Hizo dawa.
Na nawaambia jambo la mwisho, oeni wanawake bikra, mfanye vitu kwa uwezo wenu. Ukioa gombero limepitapita huko karibuni Januari, atataka ufanye aliyomfanyia Juma, wewe huyawezi. Nakwambia utaona maskhara.
Sio maskara. Ila hao wanaosikiliza majibu anayo.
Atataka umfanyie aliyomfanyia Abdallah, na we huwezi.
Kuoa. Kuoa.
Oa mwanamke shekhe, binti Januari, nakwambia binti bikra, maana yangu ni hiyo.
Hapo kwenye binti kidogo.
Oa mwanamke bikra.
Unatafuta hela, ukuna kutafuta hela ya huko huko utafuta mwanamke bikra. Shehe utahangaika.
Na ndio maana Januari hamdumu katika mahusiano.
Bikra unatoka yaani kwenda kuoa.
Mwanamke yoyote kwa mwanaume, Waswahili wanasema kama andazi katika chai, gumu tena, si andazi laini. Lazima atalainika kwa sharti tu mwanamume taipu yake. Kila mwanamke ana taipu yake anaipenda yeye. Ukiona mwanamke hajakupenda hiyo, wewe sio taipu yake, na wala ukiona mwanamke hujampenda sio taipu yako. Akiona taipu yake mwanamke huwa hana tena mamlaka, hana tena amri, kila kitu anamkabidhi yule mwanaume, yeye ndo ataamua. Sasa huyu mwanaume kayaharibu maisha ya huyu binti, kamtoa usichana wake huyu binti, kaja kamwacha. Ataolewa na nani? Na watu wanatakiwa kuoa bikra, huyu ataolewa na nani?
Wewe kutafuta.
Sasa hapo nasema hivi, mwanamke akiwa katika hali hiyo, akishajiona yuko hivyo, kwanza ajue hayuko sawa. Kitakachomfanya yeye adumu katika ndoa ni mapenzi ya dhati, awe na upendo wa kweli, kwa sababu mpaka mwanaume amekuoa na wewe sio mtu wake wa kwanza, yani anajua huyu kashawahi kupita huko, lakini amekuoa, ujue anakupenda kweli. Huyo kweli kakupenda na mapenzi kweli ya dhati huyo.
Tena tuongezee, kuna wale wengine wanaenda kuoa na kuta tayari moja bila.
Ana mtoto manake.
Ni mwingine watoto sio mtoto.
Alafu mtu anakuja anakuoa. Huyu kijana wa watu ameyakusuru maisha yake kwako. Wewe tena ukiwa ni mwanamke ambaye unajitia sana, una kumbukumbu nzuri za kuwakumbuka watu waliopita huko. Napataga hayo mambo. Mtu kaolewa, anataka kwenda kumpeleka mtoto kwa mzazi mwenzie. Kuna kesi ilikuja, jamaa yuko na mkewe, mzazi mwenzie anakuja na gari, mwanamke ashuka chini na mtoto, wanaenda wanaingia ndani ya gari, wanakaa wanaongea we, alafu ndo wanakuja ndani ya gari chini, au matumizi ya mtoto mnaongea katika simu.
Njoo uchukue sio fulani.
Vitu kama hivi Januari, vitu kama hivi ndo vinavyowafanya wanaume wengi wawakwepe wanawake wenye watoto, wanawake ambao hawana usichana wao. Mwanamke mwenye usichana wake anajulikana, mwanamke asiyekuwa na usichana anajulikana. Nakupa siri, mwanamke mwenye usichana kuna harufu ya ubinti anakuwa nayo, na mwanamke asiyekuwa na usichana hiyo harufu hayuko nayo, na yeye mwenyewe kwanza hataki uisikie, na hiyo ukiipata basi umepata raha.
Na marashi yote wanaojipuliza siku hizi.
Alafu sasa katika vitu ambavyo wanawake wanakosea sana ni hilo pia. Mwanamke usijipulizie marashi. Acha hizo vitu. Kuna harufu Januari ambayo hiyo harufu wewe unaitaka hata kama hauijui.
Ajipulizie nini?
Hiyo harufu ukiisikia ndio inakutuliza kichwa hiko. Ipo kwa mwanamke.
Zipo nyingi sasa.
Nakwambia hivi, kuna harufu ya uwanamke. Sizisemee hizo zingine. Kuna harufu ile ya uwanamke ambayo hiyo harufu mwanamke yeye mwenyewe akiisikia huenda isimfurahishe, lakini ndio harufu ambayo wewe unaitaka ili kichwa chako kiweze kutulia sawa sawa, lazima uisikie hiyo harufu. Umeelewa vizuri eh?
Okay.
Ndio maana ya pua. Sasa wewe ukijipulizia maperfume sintoisikia,
Unaificha furaha yangu.
kichwa changu hakitoweza kutulia. Mimi nataka niisikie. Sasa nitaisikiaje hiyo harufu? Kuna mambo mengine hatuwezi tukaweka. Alhamdulillah rabbil alamin.
Naam, ndugu mtazamaji wa Manara TV, kama ambavyo umesikia hapo kutoka kwa Maalimu Sultan Sheikh Sharifu, amezungumza mengi sana, lakini kwa undani na kwa ufasaha zaidi.
Naam.
Hakika hujapoteza muda wako toka mwanzo wakati tunaanza na wewe, lakini tuseme tu mpaka kufika hapa tumefikia mwisho. Tukutane tena siku nyingine. Nyuma ya kamera anaitwa Chuda na hii ni Manara TV. Kama bado hujasubscribe, subscribe, lakini pia follow Instagram kama Manara TV underscore. Manara TV, stream your world anytime. See you until next time.